Ijue Ndoa Yako. Ijue Ndoa Yako.
Bali ndugu wapenzi, wasikilizaji na watazamaji wa kipindi changu pendwa cha Ijue Ndoa Yako. Ni mimi mwenyewe Mrs. Kigogo. Nimekuja tena leo mbele yenu kwa sababu nilipata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau wangu, na sasa leo nimekuja na somo zuri kabisa ambalo linasema kukaa kwenye nafasi. Kukaa kwenye nafasi, somo hili linatoka katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa 16 unasema kwamba akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Lakini tukisoma mstari wa 17 pamoja na 18 unasema kwamba akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Asante. Na tukianzia tangu uumbaji mpaka sasa hivi, mwanaume ndiye mkuu wa familia na ndiye mwanzilishi wa familia. Na kama mwanaume ndiye mwanzilishi au mtawala wa familia, yeye ndio mwenye jukumu ya kuitunza familia, ya kuiprotect familia yake katika kila jambo, kuanzia kwenye chakula, kwenye mavazi, malazi, hata mambo ya ujenzi, baba anatakiwa ndiyo awe kipaumbele. Sasa kuanzia miaka ya 90 na kuendelea, likaibuka kundi la wanaharakati ambao duniani walianzisha harakati za kumkomboa mwanamke ili kumuinua mwanamke kutoka katika hali ya utegemezi na kuwa katika hali ya kutegemea na kujisimamia mwenyewe. Kundi hili la wanaharakati lilifanya vyema sana kwa sababu maisha ya mwanamke kweli yalikuwa yako chini, na inapotokea baba anapokufa, mwanamke huyu pamoja na watoto wanakuwa ni watu wa kutangatanga na kudhalilika. Hivyo taifa lilikuwa limeingia katika hali ya umaskini. Nawapongeza sana hawa wanaharakati. Mwanamke huyu alipojigundua kwamba yeye ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe, akachanua mbawa, akataka au akaweza kutoka katika nafasi yake na kwenda kuingia katika nafasi ya mwanaume. Sasa hapo ndo nakuja kuchambua kiini cha mada hii kusema kwamba wanawake wametoka kwenye nafasi zao. Wanawake wametoka katika nafasi zao za kuwa wasimamizi au kutawaliwa na wanaume zao. Sasa wao ndo wanataka kuwa watawala kwenye dunia hii. Sasa ni nini kinachokuja kutokea? Kinachokuja kutokea kwamba kuanzia mwaka 2005 mpaka kuja sasa mwaka 2025, hapa katikati limeibuka wimbi la vijana wadogo kwenda kuolewa au kwenda kuoa wanawake ambao tayari walishajitosheleza. Sasa hapa tunatengeneza kizazi cha namna gani kwenye miaka ijayo ya baadaye? Mwanamume ameshashuka thamani na thamani ya mwanaume imeshakuwa chini, kwa sababu yeye yuko tayari mkewe au mwanamke yeye ndio awe mtu wa kuprovide kila kitu katika maisha. Je, tutapata sauti ya baba kwenye familia? Na je, watoto watakuwa vipi katika maisha yao? Kwa sababu tunajua mtu anayebariki na kuinua familia na kuiongoza familia ni baba, kwa sababu yeye amekaa katika nafasi ya utawala. Mwanamke alishaambiwa kwamba kuzaa kwako kutakuwa kwa uchungu na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye mumewe atakutawala. Lakini sasa hivi maadili hayo hayapo tena. Mwanamke ameshaota mbawa, anaweza kujisimamia, anaweza kulea watoto wake mwenyewe, anaweza kutafuta chakula mwenyewe. Kwa hiyo anatafuta tu mwanaume ili aje kumsaidia katika mambo mengine, kwenye mambo ya kimwili. Sasa nataka kutoa ushauri. Nataka kutoa ushauri kwa wanawake. Wanawake turudi katika nafasi zetu. Sijakataza tujitume, tujichangamshe, ni kwa ajili ya manufaa yetu baadaye. Kwa sababu Biblia inasema kwamba heri watu wakiwa wawili, kwa maana mmoja atakapoanguka mwingine humwinua mwenzie. Lakini sio kwa staili hii. Nafasi ya mwanaume ndani ibaki pale pale. Na nyinyi kina baba, changamkeni. Unapotaka mwanamke awe juu yako, wewe unakuwa kama nani mle ndani? Unakuwa kama mtoto. Yaani kizazi kinazidi kuharibika cha mtoto wa kiume. Watu wamezima mishumaa ya mtoto wa kiume na wamewasha mishumaa ya mtoto wa kike. Nani wa kulaumiwa? Kwa leo ninaishia hapo.
Ninakuomba ndugu mtazamaji, msikilizaji, endelea kuwa nami siku zote katika kipindi hiki, tujifunze, tujielimike na tuwe watu wa pamoja kuijenga taifa letu na nchi yetu ya Tanzania kama ilivyo kutoka kwa Mwalimu Nyerere. Subscribe YouTube channel yangu inaitwa Ijue Ndoa Yako, lakini pia katika Instagram napatikana kama Mrs Kigogo 27. Ukienda katika mtandao wa YouTube utaniona pale kwa Mrs Kigogo. Karibuni sana na wapenda sana. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Asanteni, nawapenda sana.